Woe unto you if you don't have God.
Unaitwa nani?
What is your name?
Wewe.
You.
Yes. What's your name?
The eye of God is locating people.
Where are you from?
Umetokea wapi?
Eh? Kenya sehemu gani?
Natoka Kajiado.
Kajiado.
Ndio, Kenya.
Wewe ni mtoto wangapi kwa baba?
What is the order
Watatu.
Njoo.
of your birth? He's the third born. Come.
Hebu sema Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu
Say, Holy Spirit, help me.
Nisaidie.
nisaidie.
Mama yuko wapi?
Where's your mother?
Amefariki.
Mama amefariki.
Your mother's passed away.
Dore.
Usijali.
Usiogope kitu chochote.
Don't fear anything.
Unachotakiwa kujua ni ukweli kuhusu nyakati na majira.
What you ought to know is the truth concerning season and time.
Sasa I don't know you, lakini naona nuru mbele yako.
Sikujui, but I see light ahead of you.
Unanielewa vizuri?
Do you understand me clearly?
Sikufahamu, lakini mbele yako ninaona nuru.
I do not know you, but before you, I see light.
Usiogope kuitwa mtumishi wa Mungu.
Do not fear being called the servant of God.
Kuna mahesabu yanakutesa.
There are calculations that are tormenting you.
Eh? Kuna mahesabu
There are calculations
Ananitesa.
yanakutesa na unatafuta ukamilifu wa maisha yako kutokana na ulikotoka.
that are tormenting you. And you're looking for the perfection of your life from where you're from.
Unayaogopa yaliyotokea huko nyuma.
You fear what happened from the past.
Na hichi kitu kinaficha siri kubwa sana ya ufalme wa Mungu kwenye maisha yako.
This is hiding a great secret of the kingdom of God in your life.
Unaelewa tu?
Do you understand?
Ndio.
Una upeo mkubwa na una neema kubwa.
You have a great ability and you have great grace, but
Lakini Mungu anahitaji nafasi
God needs a chance,
ya kipekee maishani mwako.
a special chance in your life.
Umekuja na nani?
Kuja peke yangu.
Whom did you come with?
Umekuja peke yako.
Ndio.
Kama ulivyokuja peke yako utamuona Mungu peke yako.
You came here alone.
Ndio, amina.
Thank you, Jesus.
Hebu sema Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus,
Bwana Yesu
nisaidie.
help me.
nisaidie.
Unakumbuka ndoto unazoziota mara kwa mara?
Do you remember the dreams you normally have?
Unaota nini?
What do you dream of?
Naota na nyoka saa zingine.
Unaota nyoka?
He dreams of serpents.
Hiyo ndio nakumbuka sana.
Aha.
Hiyo ndio nakumbuka sana.
Nini maana yake? Hebu sema Bwana Yesu,
What is the meaning?
Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus,
mipango ya giza isinitawale.
mipango ya giza isinitawale.
the plans of darkness not dominate me.
Laiti tungejua kwamba tunachotegemea kule tulikotoka kukoje, tusingethubutu kuyategemea, wala tusingeapa nafasi ya kutawala maisha yetu.
If we had known that, what to expect from where you're from, how it is, we wouldn't have allowed to give it a chance to reign over our lives.
Angalia walichokiabudu, angalia mikataba walioingia na nguvu za giza.
Look at this. Look at the contracts they've entered with the powers of darkness.
Wewe ni chombo cha Mungu, number 1.
You are a vessel of God. Cha kwanza.
Sawa? Cha pili, umezunguka muda mrefu.
All right? Secondly, you have gone around for a long time.
Wakati huu ungetakiwa uwe mbali sana.
Why you would have been so far?
Amina.
Umeelewa vizuri?
Do you understand?
Ndio.
Lakini kuna misingi uliyokulia ambayo sio na yamekuchelewesha.
The foundations that you grew up in that are not right, and they have delayed you.
Ndio. Yamenichelewesha.
Yanakutengenezea hofu kwa kila kitu, hata kuwa na maisha yako binafsi inakuwa
They have creating doubts in everything.
Ni kweli.
Doubts in everything.
hata kusema ngoja nimweke mwanamke, ngoja niwe na familia ngumu.
Even saying it is hard.
Mwoga.
You have become a coward.
Utaoa, utakuwa na familia nzuri katika jina la Yesu.
You marry and you have a good family.
Glory to Jesus.
Sijui nimfanyaje, nimfiche madhabahuni siku tatu.
Should I hide him on the altar for 3 days?
Eh? Yesu makofi mazuri.
Glory to Jesus.
Clap your hands for Jesus.
Kuna uzi inatakiwa ikatwe
There's a thread that
Ndio.
ndio uishi maisha yako.
is supposed to be cut off so that you can live your life.
Nje ya baba na mama kuna Mungu.
Outside your parents, there's God. Do
Umeelewa vizuri
Ndio.
you understand?
eh? Walikotoka sio kuzuri.
Where they're
Ndio.
Na shetani anawadai, na ndio maana huyo nyoka anakufuatilia.
from is not good.
Ni kweli.
The devil is indebted to them.
Huyo shetani
That's why that snake is following you.
devil worshiper. Yaani kijana kuna mchezo alitakiwa kuchezewa, alafu mwisho wa siku ajiunge na Freemason huyu.
There's a game he was supposed to be played so that at the end he finds himself in Freemason.
Na hakunaga mtu anayejiunga na nguvu za giza ambaye kwao adaiwi kwa hivyo.
There's no one who joins the powers of darkness while in their family they are not that way.
Hakuna. Ukiona mtu amejiunga na shetani, ujue alikotoka kuna kitu.
When you see them joining, just know where they're from. Just know there's
Kuna?
Kuna kitu.
something behind.
Hebu nyosha mkono, sema Yesu,
Say, Jesus,
Yesu,
sitahesabika
I will not be
sitahesabika
na misingi ya uharibifu
counted by the foundations
misingi ya uharibifu
kwa damu ya
of
kwa damu ya
Yesu Kristo.
destruction, by the blood of
Nyosha mkono wako hivi.
Yesu Kristo.
Jesus Christ. Raise your hands.
Baba, kwa mamlaka ulionipa, natamka damu kamilifu ya Kristo juu yake.
Father, by the authority you have given me, I declare the perfect blood of Christ upon him.
Every mission from satanic against you, life, mighty name of Jesus Christ.
Deliverance is taking place from all the bad foundations, devil worshippers that are following him up so that he can join Illuminati and Freemason.
Out! Ninaangamiza mamlaka ya misingi ya kichawi kupitia kiuno cha baba yake katika jina la Yesu.
Now, watch your screens
Alichokiabudu baba na kipatilisha, na alichokiazimisha mama na kiharibu.
as the powers of God are moving, delivering him from all the devil worshippers that their parents used to do.
Natangaza roho ya neema kurudi katika kizazi hiki na ufalme wa Mungu kwa dhahiri kupitia yeye. In Jesus mighty name.
Kwa jina kuu la Yesu.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Thank you,
A round of applause for
Stand up.
Jesus.
Jesus. Simama.
Utukuzwe Mungu wangu, utukuzwe. Piga magoti hapo.
Bwana Yesu tukuzwe,
Bwana Yesu utukuzwe.
Bwana Yesu.
Utukuzwe tetezi wangu, utukuzwe Bwana Yesu.